Habari za mchana, habarini za mchana, hamjambo. Habari za makambi ni nzuri, ni nzuri tu au nzuri sana? Nzuri zaidi, nzuri mno. Tunamshukuru Mungu wetu siku ya leo tena kwa nafasi aliyotupatia toka asubuhi na huduma zote alizotendea katika makambi haya. Na dakika hizi ambazo tuko nazo, ni nachukua nafasi hii kuwakaribisha nyote katika wazo hili kubwa, Salvation Simplified, ambako tunaenda kuona huduma na ujumbe kutoka patakatifu ambavyo vinafanya wokovu urahisishwe. Na Mungu wetu ametujalia siku ya kwanza tuliweza kuona ya kwamba patakatifu ni mahala ambako Mungu anakutania na watu wake. Halafu jana tulikuwa tunaangalia sehemu ya kwanza na ya pili ya kwamba patakatifu havina uhusiano na kubadilika kwa Mungu, ila Mungu ana ajenda ya kutubadilisha sisi. Kwa hiyo ukisikia patakatifu, mara ambako mimi ninabadilishwa na Mungu na wewe unabadilishwa na Mungu. Kwa hivyo kila mmoja wetu anaweza kubadilishwa. Anaweza kubadilishwa, na hivyo tuendelee kumsikiliza na anatutendea hivyo. Na aya yetu imetoka kwenye ile Zaburi 77 na ile aya 13 ambayo inasema njia ya Bwana ikatika patakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu wetu? Kwa hiyo njia ya Bwana ikatika patakatifu pake. Jana nilieleza kuanzia leo na tunaenda kuingia kwenye details. Ni ina nini hiyo sanctuary? Services and message. Ina nini hiyo? Kwa nini mpaka Mungu aseme nifanyie ikulu hapa nikae, na hiyo ikulu ni takatifu na haweze kutuokoa? Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia hatua ya kwanza kuingia patakatifu. First step into the sanctuary. Na hiyo ndo akisema niko kwenye njia, njia ya Bwana ni njia ya utakatifu. Sasa ile hatua ya kwanza, hatua ya kwanza hiyo ndiyo Biblia imeikuza mno. Imeikuza mno kwa sababu ndio hatua ya kwanza kwa mwanadamu anayopaswa kuifanya kuingia patakatifu. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa kutukutanisha nawe ili utufundishe namna wokovu wetu ulivyorahisishwa. Roho wako Mtakatifu akatamalaki akili, nia, mawazo yetu, ili tukuone ukithibitisha wokovu huu kwa kila mmoja wetu, katika jina la Yesu, amina. Kwenye kitabu cha Walawi sura ya kwanza mpaka ya 6 inaelezea prosesi ya mtu anavyoweza kumkaribia Mungu. Na amerudia rudia sana anamkaribia Mungu kwa sababu moja kubwa, aweze kusamehewa. Kwa hiyo utaona ukisoma 4 Walawi 4 aya 20, ili apate kusamehewa. Ukisoma Walawi 4 aya 26, ili apate kusamehewa. Ukisoma Walawi 4 aya ya 31, ili apate kusamehewa. Ukisoma Walawi 5 aya 13, ili apate kusamehewa. Forgiveness is a basic step, the first step towards sanctuary. Kwa hiyo niwakaribisheni leo vile Mungu anavyotueleza what is forgiveness. Ukiwa unaingia patakatifu, kama ingelikuwa ndio inaitwa hii ndio sanctuary, Mwisraeli alijua akienda kwenye sanctuary, ingawa haingii chumba cha kwanza wala haingii chumba cha pili, anakomea kwenye eneo la nje pale, kwa sababu pale nje kuna birika la kuogea, halafu karibu tu na mlango kuna madhabahu ya sadaka za kuteketezwa. Kwa hiyo ni kuhani aliyeingia chumba cha kwanza ama chumba cha pili, ambaye ni kuhani mkuu, anaweza kuingia vyumba vyote. Lakini ili kuingia tu kwenye ile eneo lile, hema ya kukutania, akili ya Mwisraeli anachokifata ni forgiveness. Na Mungu ndivyo alivyoeleza hivi, ili aweze kusamehewa afanye 1, 2, 3. Huko mbele tutakuja kuangalia kila aliyetenda dhambi, kuna Mungu amecategorize, ameweka kama ni priest anakujaje, kama ni congregation wanakujaje, kama ni civic leader ama lura ama politician anakujaje, mtu ambaye yuko kwenye position ya jamii akifanya dhambi anakujaje, na mtu mmoja mmoja as an individual anakujaje. Mungu aliclassify. Huko mbele tutakuja kuangalia, lakini kila ambacho kinarudiwa kwa kila mmoja unaona anakueleza process zake. Hebu tusome tu angalau kwa kupitia huyu individual kwenye Leviticus 1 verses 1 to 5. Hebu soma hapo msomaji. Sasa mtu anakujaje ndiposa akutane na neno forgiveness? Akutane nalo.
Bwana akamuita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo, matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe.
Ndio. Aha. Ndio. Uambie. Matoleo. Ng'ombe, kondoo, ama ni sadaka kuteketezwa ama nini?
Atatoa ng'ombe mume mkamilifu, ataleta mlangoni pa hema ya kukutania, ili akubaliwe mbele ya Bwana.
Ndio.
Kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka, nayo itakubaliwa kwa ajili yake, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake.
Aha. Komea hapo. Kwa hiyo anakuja na mnyama. Akiingia kwenye hema ya kukutania, yule mnyama lazima, kwa sababu ya muda, lazima yule mnyama asiwe na ila yoyote, asiwe na waa, asiwe na dosari, asiwe na kasoro, kuanzia pembe mpaka kwato, asiwe na doa, asiwe na alama yoyote. Lazima awe mkamilifu, wala asiwe na idadi ya vidoa nani, kama ni pembe zisiwe zaidi, kama ni, yani ikiwa ni hivyo mkamilifu kabisa. Na kwa sababu hoja ni hii, anafanya hivyo ili aweze kusamehewa. Na kusamehewa kuna maanisha nini? Kukubaliwa. Kwa anasema ili apate kukubaliwa lazima yule mnyama awe mkamilifu, na ni katika wanyama. Na akija naye anaweka mkono juu. Sasa lile neno kuweka mkono, Kiswahili anasema tuweka tu mkono. Kiingereza nayo hawana neno la kuelezea hilo neno kuweka mkono, lakini lile neno linatumika pale la Kiebrania lina maana, hata wanapozungumzia Waingereza wanatumia neno to lean, to lean upon. Sasa ukisema kuweka mkono, hapa nimeweka mkono. Neno la Kiebrania alisemi fanya hivi. No. Alisemi hilo tunaosoma kwa Kiswahili weka mkono. Amna. Hilo neno linamaanisha egemea kwa nguvu zote. Lie hard.
on something. Set your soul upon. Rest yourself upon. So take yourself and put on. Sio kuweka mkono kwa sema unaweka mkono. Anachosema ni kwamba wewe mzima mzima, kama ingekuwa inawezekana, kwa hiyo wewe unachukuliwa mzima mzima, unaweka your all weight upon. Kwa hiyo sio la kuweka tu naweka mkono, hapana. Weka uzito wako juu ya yule mnyama. Nini anachofundisha? Anaeleza ya kwamba kwa sababu wewe ni mdhambi na unahitaji uawe, ila kuna provision. There is a substitute. Ile substitute ambayo ni huyu mnyama ndiye anayekwenda kuchukua ile ambayo ulipaswa wewe ufanyiwe haki. Na what was that kind of righteousness? Anatuambia ya kwamba ni wewe kuuawa, na kwa kuwa wewe hautakufa wewe, anaenda kufa mnyama huyu. Weka uzito wako wote pale. So forgiveness comes when you put your weight, you put your soul, you put your mind, you put yourself, take yourself and put upon the substitute. Na hiki anachokueleza mimi na mimi, wewe na mimi, ni kwamba anayekuja huyo ambaye ni the great substitute, Jesus Christ, ataokoa tu wale wote ambao wana depend totally upon him. Hii ndiyo sio ambayo anaeleza kwako na kwangu. Ndio unayozungumza habari ya total submission, not half of it, not part of it, not almost of it, all of it. This is what we call put yourself upon him. Na maandiko yanaeleza tu ya kwamba mtegemeeni yeye. Anazungumza kwamba mtwikeni yeye fadhaa, and is able to carry all kind of weight. Kwa hiyo sio weka mkono namna hii. Ina maana ya kwamba wakiondoa yule mnyama unaanguka. Ndio maana yake. Yaani sio kwamba una balance yako umesimama, halafu mnyama yuko hapa, mnyama akitoka bado umesimama. Hapo hujaweka moyo, hujaweka nafsi yako juu. Hii ina maana kama huyo mnyama ndio umeweka juu ya kichwa chake, huyo mnyama akiondoka hawezi simama, utaanguka. Hiyo ndio tafsiri ya hiyo neno samak ya Kiebrania. So lean upon, depend totally. A sinner and sin bearer wanakutana. Hii ndio inaleta neno forgiveness. When a sinner meets sin bearer, hapo ndipo unakutana neno forgive, forgiven. Kwa hivyo unapokuja na yule mnyama, ukiweka mkono, kuna transference of sin from a human being to a substitute. Kwa hiyo unapoweka ule mkono juu ya kichwa, kwenye akili anayefanya hivyo, ambao Mungu ameelekeza, dhambi inahama kutoka kwa huyu inaenda kwa mnyama. Na kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, ndio maana mnyama alichinjwa. Kwa hiyo kabla hajachinjwa lazima ujue ni mkamilifu. Halafu la pili, weka juu yake tumaini, kwa sababu ndiye mbadala, ndio substitute. Halafu anasema ili apate kukubaliwa, acceptance. Katika kitabu kile cha Zaburi 130 na ile aya 3 na ya 4, Zaburi 130 aya 3 na ya 4, hebu soma hapo msomaji, uone anavyoeleza.
Aya yake ni ya 3, 130, kitabu ni Zaburi. Bwana, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu,
Aya 3 na ya 4. Aha. Ndio. Kama wewe ungehesabu maovu, ndio, nani angelisimama?
ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe.
Kwako kuna msamaha ili uogopwe. Kuna Hebrew basic 3 Hebrew words ambazo kwenye Old Testament zinaelezea what is forgiveness. Na kwa sababu ya muda, lakini sikiliza nikuelezee hizo. Ziko tatu kwenye Old Testament zinaelezea. Unajua ukisikia kwa Kiswahili forgiveness, forgiveness, ama unaanga kwa Kiingereza ama kusamehe, kusamehe, unaweza ukafikiri ni kitu kimoja, lakini ni maneno matatu tofauti. La kwanza Inaitwa salah. Salah is to pardon. Forgiveness ina maana to pardon. Kwa neno jingine la Kiingereza to spare. Kama ilikuwa utoe, una spare, unaacha. Kwa hiyo inaitwa forgiveness. Salah. To spare, to pardon. So that is forgiveness. Lakini neno lingine ambalo linatumika kuonyesha forgiveness kwenye Old Testament, Hebrew word, anatumia neno nasa. Nasa is to lift up. When you take something away from where it was, you take it away. That is nasa. Kwa unapozungumzia forgiveness, to be forgiven ni wakati ule mzigo unapochukuliwa, to be taken. That is forgiveness. Kwa hiyo ndio maana mtu akiomba msamaha halafu bado ana ile guilty, bado anaona ule mzigo, maana yake ni kwamba hujasamehewa. Why do you feel that? Wakati forgiveness, it has to do with lifting up the burden. Unapoimba burden, I will do what? I lifted I up where? Calvary. Unless you know the meaning. Kwa sababu unapoimba ule wimbo unazungumzia forgiveness, kwamba ukienda Calvary your burden is what? Is lifted up. Is lifted. Kwa hiyo you feel no weight. Na anapozungumzia weight maana yake guilty. Kwa sababu guilty and shame, those are two negative emotions, but they are aiming different positions. Tutakuja kuangalia kule kwa nini watu wanasumbuka na guilt and shame while they met Jesus Christ and yet they have fear, they have guilt and shame. Na ukiona hiyo kitu inaingia kwenye akili na unaangalia nini inachofanyika hapa, nini inachopitia. Unaweza kuiangalia hizo negative emotions ambazo na zinavyo focus, zina focus tofauti, na yeyote anayebaki nazo lazima zimuharibu, na lazima zimuharibu. Kwa hivyo forgiveness ina clear guilt, ina clear shame. Ndio maana kwa nini tunajificha, mtu hayuko tayari kwa acknowledge. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu ambavyo ni guilty, anaona shame. Kwa nini anaona aibu na anaona hatia? Halafu anasema Yesu amemsamehe. No, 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 no. Mtu aliyesamehewa hakuna guilt, hakuna shame. Ukiona unasema jamani nilitenda lakini nasikia nimesamehewa, lakini bado unaona aibu, bado unaona nini, usiseme nimesamehewa. Ndio maana tunapitia kwa nini hiyo ni ya kwanza kabisa. Heri mtu yule aliyesamehewa nini? Dhambi. Anaeleza hivyo ya kwamba kama Mungu wewe ungelihesabu uovu, anakuingiza kwenye ile nyingine, the third Hebrew word ambayo inaelezea nini maana ya forgiveness, ambayo inamaanisha ya kwamba ni kuacha, to leave, to forsake. Na unaacha nini? To leave, to forsake. Kwa hiyo unaona hizo Hebrews, hizo terminology tatu za Kiebrania ambazo zinazungumzia habari ya forgiveness ziko pale: kafar, nasa and the first one niliyosema, nakumbuka ni nini? Uzuri ninyi mnaangaliaga tu, mnaandikaga kweli? Andika hata kama ni kwa Kikisii, imradi unaweza ukaelewa wewe unayeandika. Kwa hivyo forgiveness kwa maana ya maneno yale matatu ya Kiebrania, unachukuliwa mzigo, kuachwa. Alafu anakueleza hiyo. Na maneno matatu pia mimi nilikuwa nafuatilia nione kwenye Greek New Testament Bible, naye kuna maneno matatu. Kuna afeimi, alafu kuna neno jingine ambao wanalitumia linaitwa aporuo, halafu kuna neno jingine ambalo pia wanalitumia kuonyesha forgiveness ambalo nikikumbuka nitalisema. Yako matatu pia na yanakubaliana kabisa kwenye Hebrew, kama yalivyo ya Kiebrania ndivyo yalivyo. Na unaangalia kwa mfano kama lile ambalo linataja aporumi, aporuo ambayo inamaanisha to destroy, to depart, to leave, to divorce. Kwa Nani wanaielezea. Kwa hiyo ukiangalia mtu akizungumzia divorce, divorce ina maneno mawili yanayoelezea, na mojawapo ni hili ambayo ni forgiveness. When you divorce the problem and not a person, you are very right. Kwa hiyo anasema hapo Rumi una divorce, una depart, una leave, unaiacha hiyo. Ndio unaona kwa mfano kama Luke 6:37 anasema heri kuachilia. Kuachilia. So ametumia neno kuachilia, huwezi kuona kama neno msamaha, lakini ndio hilo hilo neno aporumi. Kwa hiyo mtu anapoachilia, anapo divorce, anapotaliki. Kwa hiyo ndio unaona Mungu anapoeleza kwamba kama kwako kusingekuwa na msamaha, nani angelisimama? Forgiveness ina maana kubwa hasa mbili. Baada ya kuona matumizi ya maneno, ina maana kubwa ngapi? Mbili, ambayo ukiziclassify ziko kubwa mbili. Moja ina maana ya kwamba ni kuacha, ni kuacha, ni kutaliki. Unaposikia Mungu amesamehe, ametaliki dhambi, ameiacha, ameiachilia. Let it go, and not a person but sin. Letting sin, iache dhambi iende. So forgiveness inamaanisha achilia dhambi. Mungu huwa anaachilia dhambi. That's the first, kama classification zake ziko mbili, kwa maana ya kujua kwa hiyo kwa kusamehe ni nini hasa? Ni kuachilia dhambi. Nenda Zaburi 32 aya ya kwanza na ya pili, halafu uende Romans 4 aya ya 7 na ya 8. Kuachilia dhambi, ziko aya nyingi mno. Let it go, leave, iache iende, allow, put or send away. Hiyo ndio nasikia, hiyo ndio inaitwa forgiveness. When God sends away our sins, when God divorces our sins, when God put away our sins, that is forgiveness. Psalms 32 verses 1 and 2.
32:1, kitabu ni Zaburi. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake.
Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa. Lile neno to cover utaliona kwa Kiingereza, when sin is covered. Sio kwamba Mungu anaifunika inakuwa, ndio hiyo neno to cover sin. To cover sin ndio hiyo nasikia amestiri dhambi. Na anayoona Isaya anaambiwa na yule malaika ya kwamba dhambi yako imeondolewa na imefunikwa uovu wako. Ndio neno linaloelezea nini maana ya forgiveness. When God does what? When God divorces, letting sin to go. Ndicho anachokieleza. Wale waliostiriwa dhambi zao, wale waliosamehewa dhambi zao, Mungu ameiondoa, ameiachilia iende. Iende. Romans 4:7 and 8. Kwa hiyo ni maana kubwa mbili zinazotembea na zile terminology sita. Old Testament 3, New Testament 3. Soma Romans 4, 7 and 8.
4, 7 na 8, kitabu ni Warumi. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao.
Heri waliosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao,
Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
ambaye hamhesabii dhambi. Heri aliyesamehewa dhambi zake. Hao wamebarikiwa. Ukisikia nasema mtu akisema jamani nimebarikiwa na Bwana, naomba unisikize vizuri. Kama utakuwa umeisema vizuri, ni pale unapotambua umesamehewa dhambi zako. That's the real blessing. Not bearing children, not having a good health, not whatever. Sikiliza vizuri, kama kuna kitu ambacho kila Mkristo alipaswa shout to the Lord, unapogundua umesamehewa dhambi zako. Na ndio maana wote waliokuja kwake, hata wale wagonjwa wamebebwa kwenye ile kitanda cha mgonjwa, wakaleta mpaka hapa chini. Yesu hakusema umepona, aliwaambia my son, your sins are what? Forgiven. Why not healed? But he's talking about forgiveness of sin.
Na ndugu zangu, sikilize vizuri ya kwamba wale 10 lepers wakati wanaenda wajionyeshe kwa kuhani, wakaenda wakajionyesha njiani, wakienda wakatakasika. Akarudi mmoja. Angalia kauli ya Yesu inasema hawakutakaswa kenda. Where are the 9? Walitakaswa wote 10. Wako wapi wale 9? Ni wewe uliyekuja kumpa Mungu. Sikiliza alichomueleza. Alimwambiaje baada ya yule kurudi? Alimwambiaje? Unasikia hiyo lugha aliyomwambia? Kwa hiyo wale wengine walienda kutakaswa ukoma, but their relationship with God was not okay. Naweza nikawa na afya njema, kama hii forgiveness haipo, nothing. Unaweza ukawa na chochote, kwa sababu hii forgiveness ndio inayokukutanisha wewe na substitute, the Lamb of God and us and sinners. Ndio yeye. Sasa wale walipoona afya ya mwili wanaenda wanashabikia, tumepata mbaraka, nimeoshwa, nimeponywa. Yesu hashabiki uponyaji wa kimwili. Yani healing hii ya kimwili sio agenda ambayo ni core issue to God. No, wala hajaweka sanctuary kwa ajili ya magonjwa. That's not the core issue that we may find ourselves in the sanctuary. No, never. Iko pale for forgiveness, because forgiveness means acceptance of God. Lakini kupona mwili hakuna acceptance. Haipo acceptance kwa mtu kuwa na afya njema, haina acceptance ya Bwana. Forgiveness, acceptance of the Lord. Ndio maana anasema heri waliosamehewa dhambi zao, ambao wameachiliwa, wamefunikwa makosa yao. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ndio hiyo ambayo ameieleza vizuri, forgiveness ni nini, alipokuwa anaeleza kwenye Matthew 18:25 to 30 something. Hiyo iandike tu. Alielezea kisa cha aliyekuwa anadaiwa talanta akashindwa kulipa, na ilikuwa auzwe yeye, lakini akalia, akamuomba yule bwana wake, halafu yule bwana wake akamsamehe deni. Alipotoka akaenda, alikuwa na yeye anadai mtu mwingine, anamdai dinari. Dinari ni ndogo kuliko talanta, lakini alipomwambia kwamba nivumilie, nitatafuta nikupatie, akakataa, akamshika, akapeleka korokoroni. Na unajua wale watumishi wake wakamwambia bwana wake hivi hivi, unajua yule uliyemwachilia yule, unajua amefanya nini? Kakutana na aliyekuwa anamdai, alichomfanyia, akataja 1, 2, 3, 4. Yule mtu akakasirika, akamrudisha, akamwambia, wewe nilikusamehe, ulishindwaje kufanya kwa mwingine? Na pale anachokieleza ni hivi. Sasa Yesu anaelezea msamaha ni nini. Anaeleza msamaha ni pale deni inapoachwa kudaiwa. When a person does not demand payment for your debt. Forgiveness, the debt is cancelled. Sikiliza hii maana ya pili ya forgiveness. Deni limekuwa cancelled. Calvary imecancel deni. Maana yake Mungu hadai malipo ya mshahara wa dhambi kutoka kwetu. Amecancel. That is forgiveness. Deni letu hatuwezi kulipa, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini Mungu amecancel. Ndio maana mtu akishajua msamaha ni nini, hawezi kuwa na guilty, hawezi pata hiyo shame, kwa sababu your debt is cancelled and God has divorced our sins. Ameachilia dhambi.
Ameziruhusu ziende. Let it go. Imeondolewa. It is lifted up and taken away. Halafu wakati huo he has cancelled our debt. Kwa hiyo hakuna mtu anadaiwa from Calvary. Ukizungumzia the sanctuary, anasema ili niweze kusamehewa, chukua mnyama. Na yule mnyama alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya nini? Salvation simplified. And that is what the Bible calls good news. Angalia Biblia inavyoita. Vile Biblia inavyoita, inaita kwa namna ya ajabu sana. Katika Colossians 1:14. Colossians 1:14. That is the gospel. Colossians 1:14. So,
1:14, kitabu ni Wakolosai.
anasemaje?
Ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Katika yeye Yesu tuna ukombozi.
yaani msamaha wa dhambi.
Yaani, so what is redemption? Redemption is forgiveness of sin. Kwa hiyo forgiveness, aliyesamehewa, maana Biblia inasema wamebarikiwa waliosamehewa. Maana yake waliosamehewa wamekombolewa. In him we have forgiveness of our sin and that we have redemption. Soma tena hiyo fungu msomaji. Soma watu wa Mungu wasikie.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Ukisema nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu na sasa furahi kwa bei ya matia mimi. Ukiimba nimekombolewa na Yesu, maana yake ameachilia dhambi, amezichukua na amezipeleka mbali, lakini pia amecancel deni, sidaiwi. Na hiyo ndio Biblia inasema ya kwamba katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Forgiveness of sin means redemption. Kama mtu hajasamehewa dhambi, hana lolote inaitwa msamaha, hana ukombozi. Huyo hajasamehewa. Na hii ndio inaitwa the gospel, good news. God spelled. That's an Anglo-Saxon word in English. Hebu angalia nani hiyo, angalia kwenye Acts 13 and verse 38. Angalia anavyoeleza hapa mtumishi wa Bwana. Acts 13 and verse 38. Matendo sura ya 13 na ile aya ya 38. So good news ni forgiveness. The first step kuingia sanctuary ni kwa ajili ya kusamehewa. Na ukisamehewa umepata ukombozi. Soma kitabu cha Matendo sura ya 13 na ile aya ya 38.
Imeandikwa, basi na ijulikane kwenu, na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiri wa msamaha wa dhambi.
Imeandikwa, basi ijulikane kwenu, ndio kwa huyo. Una ile aya ya 37 inaelezea Yesu alipokufa akafuka. Then we have now the gospel, the good news, because Jesus died and resurrected. Anasema katika yeye tunao nini? Msomaji burudia.
Basi na ijulikane ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi.
Ijulikane ndugu zangu kwamba katika Yesu Kristo hubiri yote inahusu msamaha wa nini? It is the gospel. The core message of the gospel is about the forgiveness of sin. Ukisikia injili inahusu umesamehewa dhambi, healing, Yesu alikuwa anazungumzia umesamehewa dhambi. Ukija kwenye good news is about forgiveness of sin. Na hiyo ndio tunayohubiriwa. Hakuna kitu kitamsaidia mtu kuokolewa mpaka ajue amesamehewa dhambi. That is redemption. We ought to preach redemption, and when you preach redemption, we are preaching forgiveness of sin kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Kwa hiyo forgiveness, dhambi zimeachiliwa.
Zimetalikiwa, divorcing of sin. Let sin go. Forgiveness, our debt is cancelled. Hatudaiwi. Amelipa. Na yote haya mawili ni Calvary. Na tunafanyaje tuyapate? To lean upon, lie hard on Jesus. Egemea kwa uzito wako wote. Depend upon him. Forgiveness inatutaka tufanyeje? Forgiveness ndio inapotokea tunapokutana mimi na Yesu Calvary. Tukikutana na yeye, forgiven. Lakini tunafanyaje? Tunaegemea yeye. Tunaweka nafsi zetu juu yake. We put ourselves upon him. We rest our soul, ourselves upon him. Hiyo ndio unakuwa declared acceptable of God. Kama hakuna hiyo, hakuna chochote. Ukisema nimesamehewa, usisahau mambo mawili. Amedivorce our sin. Amesend away our sin. Ame put away, ame lift up from us. Na hivyo ame cancel our debt. Na ndipo akatueleza kama ametufanyia hivyo, anasema go and live my life. Ndiposa akasema Mathayo 6, ile sala ya Bwana katika aya ya 12, utusamehe nini kama sisi tufanyavyo nini? Are we doing the same? Are we canceling our friend's debt? Are we lifting the burden up away from them? Are we divorcing their sins? Or we are divorcing our fellow human being? Na ndio maana ukiangalia hii divorce in our marriage, it's because we are not forgiving. We are divorcing our fellow human being instead of divorcing the sins. And Yesu anasema, go and live my quality, live my character, forgive other people. Because the way we deal with our friends, we are telling them that God is doing the same to us. Anachosema ni nini? Because you are forgiven. Kwa sababu umesamehewa, you ought to forgive. Forgiving is another testimony. God has forgiven me. If we fail to forgive, means that God has not forgiven me. Hii ndio hatari. Kwa nini watu wanapambana kweli na kusamehe? Wanasema mimi siwezi nikamsamehe kwa sababu alinifanyia kitu mbaya sana. Na Yesu anakuuliza, where are you forgiven? By who? Eh? Ulisamehewa na nani? Hebu nenda Luke 17. Luke 17. Luke 17. Niomba hapa mtu kama yuko na mke wake hapa aje hapa. Kama unajua na mke wako hapa, mmoja tu. Oh, church elder is coming. Luke 17 verse 3 to 6.
3 imeandikwa, jilindeni, kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe, na kama akikukosa mara 7 katika siku moja, na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe.
Imeandikwa. Aha. Aha, mmoja. Msamehe. Mke wako yuko hapa? Hayumo humu. Ha. Kumbe wewe ndio umemuona sasa. Asante. Aha, endelea kusoma.
Mitume wakamwambia Bwana,
Mtume akamwambia Bwana,
tuongezee imani.
increase our faith.
Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Yesu akasema, Ng'oka kang'oka na ungewatii. Wanafunzi waliposikia wakajua Yesu aliwaambia forgive. Kwa kadiri ukiwa hai, anachosema sio count how many times, anachosema ni kwamba kwa kuwa uko hai, maisha ni kusamehe. Wanafunzi wakasema, increase our faith.
Wanachomwambia Yesu ni kwamba kwa imani yetu ni ndogo. Walichokuwa sahihi ni hivi, it needs faith to forgive. Yesu akasema it's not about quantity. Faith is not about quantity, faith is about quality. Hata kama ile unayo ndogo, faith is faith. Imani ina uwezo wa kusamehe. Kama imani niliyo nayo haiwezi kusamehe, hiyo sio imani, ni takataka. Kwa sababu imani hata ingekuwa ni punje ya haradali inaweza kusamehe. So Christianity is about forgiving. And forgiving is about Christianity. Kama Mkristo hawezi kusamehe, huyo sio Mkristo, ni mpagani. Kwa sababu Wakristo hawana adui. Ndio maana Yesu akasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanao. Maana yake we don't have enemies. Ukisema mimi ni Mkristo, hauna adui mwanadamu, hauna. Ni yule tu ibilisi ndio adui wa roho zetu, lakini wanadamu wote wanatuletea maumivu, wanatufanyia hiki, Yesu anasema pray for them, love them, uwe na good motive, kama ambavyo Mungu ana mtazamo mzuri kwao. Na anasema kwa sababu wamesamehewa, wasamehe na wengine. Now do you know why we fail to forgive? Angalia vizuri. Cheda na bibi yako hapa. Njoo hapa rafiki. Mna blood relationship na huyo? Okay. Hamna eh? Sawa. Except the blood of Jesus, yeah? Okay. Safi. You look smart. Umeoa?
Bado.
Bado eh? Sawa. Simama hapa rafiki yangu. Why we fail to forgive? For the sake of our lesson, ninawatumia hawa kama illustration. Mnanifuata lakini? Ehe. Huyu mama ukisikia amezini, sogea tu hapa mama. Umesikia nilichosema? Amefanya nini? Kama wewe ndio huyu utafanyaje? Kwa sababu ni rahisi kusema forgiveness, forgiveness. Nataka uelewe vizuri sasa, uone forgiveness, you cannot experience forgiveness without cost. Ngoja kuangalia jioni. Wewe ungelikuwa huyu church elder, ungelifanyaje? Eh? Unafanyaje? Anaondoka. Kwa hiyo hapo ume divorce this lady au ume divorce sin? What are you forgiving? Umeforgive huyu dada ama umeforgive dhambi yake? Eh? Nataka uelewe kwa nini forgiveness is Christianity. If we fail to forgive, we have never met Jesus. Naomba usikilize vizuri. Otherwise we are, yani huwezi kujua. Nimewaambia hivi ya kwamba mambo mengi yanayotokea ukagundua huyu ndio aliua mtoto wako na aliua kabisa. Swali linabaki, I know that's a crime. Ina nafasi yake, but I'm talking your attitude. Kwa sababu mtoto ni wa serikali. The government may take some measures because that is against the law. But I'm talking as a parent. Now you have forgiveness. This is the challenge we have. Biblia inasema kama huyu anayetuwakilisha sisi sote hapa tuliooa, kama huyu atashindwa kumsamehe huyu dada, Akishindwa kumsamehe dhambi yake, because forgiveness has to do with divorcing sin, letting sin go. Not jina lako unaitwaje?
Dina.
Na?
Dina.
Dina. Not letting Dina, not for divorcing Dina, but divorcing Dina as a sin. Is it easy? Hicho ndicho tunachofanya. Na Yesu akasema, can you go Matthew 6:14-15? Angalia kile Yesu anachokieleza hapa. Halafu useme sisi wote tuliooa ambaye huyu anaturepresent. Halafu uone tunavyofanya. Nimechukua tu just one example kwenye hii extramarital ambayo inaweza ikatokea, habari ya zinaa. Nimechukua tu just part of it of our lives. Hebu soma Matthew 6 and verses 14 to 15. Yesu anapo expand ile utusamee deni zetu kama sisi tulivyosamehe. Do as we do. Kwa hiyo ikiwa nitaferi kuforgive hapa, nachomwambia Mungu ni kwamba do the same as I have done. Na hebu soma usikie.
6:16, kitabu ni Mathayo.
No. 6:14 na 15.
14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na
Afehimu, mkiwasamehe watu makosa yao,
Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi.
Baba yenu naye atafanyaje sisi? Niangalieni vizuri. Tukiwasamehe watu makosa yao, Baba yetu wa mbinguni anatusamehe sisi makosa yetu. Alafu
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
tusipo let it go, sin, not a person. When we fail to do that,
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
hivyo ndivyo Mungu atakavyodili na sisi. Hata forgive. We fail to forgive. We have judged. We have passed a law already. God, don't forgive me. It's a serious issue, but it's the first step. That's why anasema you forgive because you recognize, you understand God forgave me. And alifanyaje aliponi? Aliachilia. He divorced my sin, not me. He divorced my sin. He let my sin go away. Not me to go away out of his presence, but my sin. That's the first thing. The second, he canceled my debt. If we know for sure Mungu amefanya hayo mawili, why do we fail? Tukishindwa kusamehe, tunauambia ulimwengu Mungu hajanisamehe. When we forgive, we testify God has forgiven us. The second inayofanya tushindwe kusamehe ni hii: we take our brethren's sin personal. Tunaichukulia dhambi ya Dina kuwa amefanya kwangu. Mimi nakuuliza sasa, Checheda, wewe ukishindwa kumsamehe Dina kwa dhambi hiyo ya usizini, I'm not promoting here, but I'm teaching concerning the first step towards the sanctuary. Huyu akiichukulia personal, Dina amezini in our context, in our illustration. Are you following? Huyu akishindwa kusamehe ni kwamba Dina amemkosea nani? Mume wake, si ndio? Now swali langu la kwanza ni hili: nani aliyesema usizini? Ni huyu au ni Mungu? Sasa huyu anakasirika nini? Na huyu amezini, amefanya kosa kwa Mungu, na wewe unakasirika nini? Kinachotufanya tusisamehe, we take it personal. Tunaona sisi ndio tuliosema usizini, usiibe, usiseme uongo, usifanye rushwa. So we take it personal as if we are the one who brought the standard, the moral standard. We are not the ones. Let me give you an example from the Bible. Kwa sababu Biblia inaeleza Take for example Joseph. Wakati yule mama anamwambia lala nami, akakataa, mwisho akamshika. Yusufu alisemaje huko Genesis 39 verse 9? Alisema, nifanyeje ubaya huu, nimkose nani? Kwa nini asemi nikifanya zinaa nitamkosea Potifa? Ulisikia anasema habari za Potifa? Hakuzungumzia mume wake. Yusufu anachojua zinaa is not against Potiphar, it's against who? Because it's God who said don't commit adultery. Not Potiphar, not church elder, not your wife, not your husband, not your parent. It is God. Whoever commits adultery sins against God. So our failure to forgive is because we behave, we take it, we displace God. You take God out of his best seat and we sit ourselves. So we become God. This is dangerous. Why? Unforgiving people will never. Wale ambao hawawezi kusamehe hawataokolewa kwa sababu wanachukua nafasi ya Mungu. Kwa hivyo mtu akifanya makosa ni mimi nafanywa makosa. That's where even we err when training up a child. Badala ya kumwelekeza mtoto akifanya makosa, let him or her know amefanya kinyume na nani. Lakini unamweleza mimi hii sitaki hapa kwangu. So you are God. Kesho anaenda KU. Akienda kule university anakutana na lecturers, some who are not morally okay. Wana bribe for exchange of grade. Anaenda kwenye jeshini, kule kwetu kuna JKT. You go when you finish form 6. Unaenda kwa mujibu wa sheria mafunzo ya kijeshi kwa ajili ya kuservice, kufanya huduma na kile. Na unakuta kule mtu anakufanyia drill and manual mpaka unachoka ili uweze kutoa hongo ya ngono if you are ready. Now kama wewe ndio hauko kule na sasa ni binti yako huko kule, na wewe unamfundisha eti akuheshimu wewe, akuheshimu wewe hapa. You don't point him or her to Jesus Christ. Let parents understand, watoto wakikosea wamemkosea nani? Not you. Take your body away from the sight of your children and allow God to fill the gap. Na hiki ndicho nachokiona, tunakuwa tuko hivyo kwa sababu ni training ya wazazi wetu. Mtu akikosea ninaona ni mimi mzazi, ni mimi mume, ni mimi mke, and you take it personal. That's why we fail to forgive. Lakini ukijua ni Mungu, Mungu ndiye amekosewa, you will cooperate. You will cooperate. You will live the life worth living that Jesus said. He told us, he taught us. Ndio anasema ukiishi namna hiyo, Baba ndivyo atakavyofurahi. Ukiferi, maana yake ndivyo Yesu Baba alivyofanya. Na sio kitu cha mzaha. This is Christianity. Kama hatuwezi kusamehe, tunaeleza Mungu hajatusamehe na tunamwambia hivi, fanya hivyo hivyo nilivyomfanyia huyu, na wewe nifanyie hivyo hivyo. Ndio maana Yesu anasema no redemption for unforgiving child of God. Hakuna wokovu kwa asiyesamehe, hakuna redemption, hakuna ukombozi. Forgiveness maana yake Mungu ameachilia dhambi zetu, ametaliki, amedivorce dhambi zetu. Sio amedivorce mimi. God has never divorced me, but he has divorced my sin. God has cancelled my debt. I have nothing to pay from Calvary. Salvation simplified. Is it complicated or simplified? That's the first step towards the sanctuary. Ndio maana wakati Yesu anamshambulia pale msalabani, alitamka neno, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui. Lakini nani aliyekuwa anashambuliwa? Jesus. Why is he directing them to the Father? Because Jesus had the agenda of his Father. Alikuja alireveal who is God the Father. Lakini hao watu wana oppose, hao watu wanakwenda contrary to God the Father's agenda. Na hivyo anasema, doing to me, you are doing against God. So God, Father, forgive them. Not I forgive you. God the Father forgive them. Hii ndio unamuona Stephen kwenye ile Acts chapter 7, wakati anapigwa mawe, wale watu walioshika mawe wanampiga, wanapiga kelele wasikie maneno yake.
Ile verse 6 anasema Filipo akamwangalia Yesu amesimama, kisha akasema, na kuomba Mungu usiwahesabie dhambi hii. Usiwahesabie, cancel their debt. Which kind of debt? Stoning me to death. Usichukue dhambi hiyo. Forgive them and you pray for them, those who are stoning you to death. Unaweza ukasema Yesu alikuwa ni Mungu. How about Stephen? Tunawezaje kuwa na udhuru? We have no excuse. We have no excuse. Forgiveness is Christianity and Christianity is forgiveness. Wakristo hata wangelifanywa namna gani, hawezi kumwambia kijana wake nikifa nisikuone kwenye kaburi langu. Huyo sio Mkristo, ni mpagani huyo. Wakristo wakiwa hai wanaacha mahusiano mazuri kwa sababu wanasamehe, na hata wanapoenda kaburini wanaacha huku duniani watu wanaishi kwa amani. Si wanaosema sitaki kukuona. You are not even greeting one another. Mnatoka mlangoni, unamuona hivi, unaepa, unajifanya hujamuona, halafu unakumaa kuimba nimekombolewa na Yesu. Na sasa unakaa kwa nyumba na mke wako wiki nzima hamsemezani, lakini umekomaa unakuja ibada. If you cannot forgive your family member, what do you expect from God? The first step, forgiveness is the first step towards the sanctuary. God has cancelled our debt that we may keep on canceling our human beings' debt. God has divorced our sins. He has sent away our sins so that we live in the like manner, doing the same, and we shall have joy in our hearts. We shall have peace in our hearts. Mungu atubariki. Do we need such kind of power from the Holy Spirit to help us forgive our fellow human beings? Mungu anaweza kutupatia roho hiyo. Wakristo hawapaswi kuwa na adui na mtu yeyote. Sio kwamba watufanyii mabaya tunaumia, but we know what God has done in our lives. Je, unahitaji uhakika Mungu ametusamehe na unahitaji hivyo? Simama pale ulipo. Simama tu pale ulipo. Mchana huu wa leo pasa yuko hapa, nitamuita aje. Wako watu ambao wanahitaji neema ya Mungu ya kuwasaidia. Kuna mtu mahala fulani wanahitaji kumpa msamaha. They want to forgive somebody. Wanahitaji kusamehe kutoka moyoni mtu mahala fulani kabla haujalala kabrini. Usije ukasikitika pengine yule mtu akalala na hujamfikia, and you had the opportunity to forgive. Na unaomba Mungu, nipatie nafasi hiyo. Nipatie nafasi hiyo. I want to do something. I want to testify that God has forgiven me. Hii ni very special an appeal. Unahitaji uwezo wa Yesu, unisamehe, uniwezeshe na mimi kusamehe maisha yangu katika maisha yaliyobaki. Anaweza kawa ni yeyote kwenye familia, ni jirani, ni mtu mahala popote, lakini unahitaji msaada huo. Do you need that help? Yesu yuko hapa akusaidie, atakupatia uwezo uweze kusamehe na utaona mafanikio, furaha na amani. Tembea tuje hapa na pasa ataomba kwa ajili yetu. Ikiwa you feel that you need that help, that you may live that kind of life, forgiving people, forgiving people, just come close here na Yesu akupatie uwezo na neema yake. He is able to do that. Kama aliweza kufanya kwa Stephen, anaweza kufanya kwetu. Tembea tuje hapa. Don't feel shy, don't feel shame, don't feel guilty. But God has given us this opportunity and is able to give us power by the Holy Spirit to live that kind of life, the life of forgiving. Karibuni.
Tuombe. Everlasting Master, in the name of Jesus, thank you for speaking to our hearts. Thank you for revealing us how important it is for us to forgive. We forgive because, Everlasting Father, you have also forgiven us.
Your sons and daughters have come forth, and they are saying on their own, they cannot be able to extend that forgiveness. They want a visitation from you, King of Kings. Meet them individually. Help them, Everlasting Master, so that they may learn the importance of forgiveness, so that we can continue to have good relationships in your church. We know that when we get to heaven, it will be a community of love and not hostility. Help us, Everlasting Master. Listen to the cries of your sons and daughters. And for those who have been hurt, King of Kings, help them to let go and give them the ability to say, because you have forgiven me, I extend the same to my friend. We are happy for hearing us. Thank you for the servant that you brought our way. Thank you for the messages that he has for us. King of Kings, may you continue to increase him so that whenever he stands before your people, he may be able to bring about change to the lives of your sons and daughters. Bless him in a mighty way. Bless the other speakers. Let this camp meeting, Father, be a camp meeting where you visit with your people through your servants. We are grateful for hearing our prayers, for we pray, believing and trusting in Jesus' mighty name. Amen.